Yo, what's poppin' now everybody? Can know yo, huyo hapa ni JR Brand. Tupo hapa B2 na nikiwa na one of the best wakiwa kwenye photo stylish na wakiwa pia ni kama ni mamodo pia. Lakini pia kuna awards ya kempu ambayo imekuja hapa na tungelitamani kujua kwamba imejipangaje na ipo namna gani, na pia kuna wale ambao wanapiga kura kuhusiana na yule ambaye wanaona kwamba ni the best kwenye photo stylish na pia ni modo ambaye yupo fresh. Kwa tunahitaji kujua kwamba wamejipangaje na pia kura zinakaaje. Inakuwaje?
Kama kabisa.
Usalama? Sure.
Kabisa.
Bana, unyama sana. Unaitwa nani bro?
Mimi naitwa Omar lakini almaarufu kama Malume.
Hakuna jina lingine ambalo umeshawahi kufikiria kwamba kujiita kama jina la mnyama hivi?
Sijawahi kuwa mnyama, maana mimi sio mnyama.
Sijawahi. Wewe sio mnyama?
Mimi sio mnyama.
Kwa hiyo tukisema mtu anajiita mnyama, yeye ni mnyama.
Ya, yani mpaka mtu umesikia jiita mnyama basi ujue yani unyama ni mwingi, but mimi sio mnyama. Sio muuni, mimi mtu wa Mungu kabisa.
Mtu wa Mungu, mtu wa gadi.
Kabisa.
Inakuwaje kaka?
Safi kama sana.
Sure kabisa. Nataka kuangalia vipi ume drip today. Tukiangalia kwenye kofia hapo.
Kawaida yangu kudrip kila leo napoaga tu.
Kila leo unapoaga inatoka kwa shilingi ngapi?
Kwa umekuja yani drip check yani kiufupi.
Drip check hapa hapa Mbavu TV.
Oh, kofia 15.
15.
Yeah.
Tukiangalia umeweka hiyo sijui nini.
Kibegi au kibegi 13.
Hiyo begi. Begi 300.
13.
13. Tumeweza kuona kwamba kuna linki ya award ya wale ma photo stylish. Labda umeweza kulichukulia na userious wa namna gani?
Userious upo kutokana na kura zenu nyinyi, maana nyinyi ndio kila kitu. Nyinyi mkitusupport nyinyi kila kitu yani kitakuwa vizuri tu hapo mbele.
Labda pia nikisema Drama Boy pamoja na Malume, labda tuseme kwamba wana bifu, inakuwa ni kweli?
No, maana yani mpaka tumekaa wote hapa haina beef, hakuna beef yoyote, maana Drama Boy ni kama my brother ya long time ago, so ni familia yangu kabisa.
Lakini tumeona mmekaa pamoja na mkiwa nyote kama wapinzani wa modo na pia photo stylish. Haikupatii shida kwenye kura?
Shida ipo maana tunakaa bedesi wote, alafu kila mtu anategemea pigiwe kura na watu wa bedesi, hapo ndo kidogo kuna ugumu, maana tupo wawili alafu wana familia. Ila kikubwa tu kila mtu ana mashabiki zake na sisi watampigia kura ya.
Je, unahisi award yenyewe ina userious namna gani?
Userious upo, maana nahisi mpaka wamekaa chini wameweka tunzo, kitu kikubwa sana, maana vijana kambini nahisi ishawahi kutokea lakini sio kwa ukubwa huu. Ya maana ile pale kwa ni mbao, ila hii hapa nahisi kama sio mbao, so ya kitu kikubwa, na mimi nataka ni training yani huyo mwaka huu na iendelee, isiishie tu hapa.
So mbao.
Maana imagine mimi nikipewa tunzo ni heshima kubwa sana kwangu. Ya hasa na upande wa model na photo stylist. Yaani ni wazee, wazazi waga hichi kitu hawakiamini kabisa, kama ni ujinga tu. But imagine leo unapewa tunzo, heshima kubwa.
Labda pia tukiangalia kwenye drip yenu, labda tukisema kwa sasa tukikuweka kwenye umodo, labda yupi ambaye unaweka ambaye anaweza kukufuatia?
Kwenye umodo kwa sasa,
Kwa sasa wewe kama wewe kwenye interview yetu hapa chapu kabisa, tukikuweka wewe modo namba 1, yupi anakufuatia?
Kwa upande wangu ambaye anaweza kanifuatia labda kidogo Tuxedo.
Si. Vipi Malume?
Malume yupo chini. Unaweza kuwa kata asilimia 3 hapo fresh tu.
Simu ya 3. Akufikii.
Bado mdogo sana Malume.
Bado mdogo sana.
Sana.
Lakini pia ukiangalia kwenye viewers zako kwenye social media, tuseme social media pale Facebook, TikTok, vipi? Unamtwanga chini ama vipi?
Kwenye viewers amenitwanga. Amenitwanga kabisa, lakini kwenye TikTok amenipiga.
Kubali.
Hata Facebook wenyewe amenipiga, lakini tukienda Instagram mwenyewe dogo tena amelala. Namuweka kabisa, namfanya hivi.
So tukiangalia mtandao mkubwa hapo, nani anakuwa ni baba?
Mtandao mkubwa mimi, maana Instagram ndo mtandao mkubwa.
Aende akasoma.
Akasome, yani bado mdogo sana.
Je, unahisi kwenye award wewe unakaaje hapo?
Kukaaje yani kivipi yani?
Kimashabiki.
Kimashabiki. Hey. Inategemeana mashabiki wenyewe watakaojitokeza mwanangu, unajua tena.
Labda kwa Malume, ushawahi kufikiria kupiga picha ya Drama Boy ambayo ungelitamani iwe on trend ambayo itaweza kutoka kwenye hiyo award yenyewe?
Ya kwenye mwaka huu nahisi yani nisha kutoa EP yangu ya Soa na Drama Boy pia alikuwemo mle ndani, kwa picha tulipiga, lakini sio mwisho. Ya kazi ni nyingi mimi na Drama Boy, japo kaongea maneno mengi ya shombo, ila sio shida, mimi familia yake na kazi nyingi zitakuja.
Yeah.
Labda kwenye hiyo picha ulipiga na Drama Boy na Drama Boy ikasema kwamba wewe upo down. Labda uone kwamba kwenye hiyo picha ukaipeleka kwamba iwe the way ipambanie hii award yako, labda mashabiki zake wakawa hapo wengi au mashabiki zako wakawa wameenda kwa Drama Boy.
Yeah, kwanza utofauti upo sehemu kubwa fulani mimi na Drama Boy, maana kwenye upande wa sanaa ya mitindo, yani kuna categories nyingi sana huko katikati. But yeye ana focus kwenye uvaaji sana. Yani muda mwingi anavaa kwenye picha, but mi upande wangu ni wa creativity. Ndio tofauti upo. Na kwenye EP yangu picha yani ilikuwa ni ya creativity. Sasa kwenye upande wa creativity Drama ni mtoto mdogo sana.
Mtoto mdogo
Sana. Ila kwenye uvaaji ni mashine kweli, kwa sababu wanawanyosha sana madogo kwenye upande wa uvaaji.
ananyosha.
Sana, but kwenye upande wa creativity mdogo.
Labda tuseme na wewe ni dogo mojawapo ambaye anawanyosha.
Ya hapo kweli, maana mimi yani sijawahi kutamanigi nichukue nguo zangu nikapige picha, no. Kwa sababu mimi huko waga sipatamani. Japo ni kazi ndogo, sababu hapo ni kuna tu nguo unavaa, unaachia mikwaju. But upande wa creativity ndo pagumu, maana mpaka ufanye kazi ya creativity iwe kubwa. Oh, sio rahisi, it's not easy my G. Yeah.
Tukio ambalo Drama Boy ashawahi kulifanya alafu ukawa umeogopa ukasema labda huyu jamaa ameshakuwa ni mwamba, labda ameshakuwa namna fulani, ilikuwa ni lipi?
Kwanza kwenye upande wa uvaaji Drama Boy ndo namba moja, hakuna ambaye anafikia. Maana ni hatari, ni hatari sana. Maana kama ushawahi kupita kwenye akaunti yake, jamaa waga anachia mikwaju tu.
Waje.
Yaani ni hatari sana. Yaani udogo kwenye uvaaji ni mashine.
Chini kabisa.
Ya japo nishaga sana kumvisha pia, ila ni mashine kwenye uvaaji.
Labda hujafikiria kumpiga chini kwenye mavazi.
Kwenye mavazi, mi kwenye picha ndo wani ni wakali, ila kwenye ile true life sio mkali sana. Ila kwenye picha ndo wakali, ila kwenye true life ile jamaa japo pia ni mashine kwenye true life, ila kawaida. Maana upande wengi wa wavaaji unataka hadi kwenye picha ndo wanavaa sana, lakini kwenye true life waga hawavai chochote. So ndo sile kama zile nguo ndaka kuazima kwa mtu sijui kwa nini, but yeye waga anavaa true life na pia kwenye picha waga anatisha sana. Yeah.
Kwenye award yenyewe inaangalia vipengele vingi na pia inaangalia mikasa mingi ambayo umeweza kuipitia. Labda ni picha ipi ambayo ushawahi kuipiga alafu ikawa the way namba moja ambayo ilikuwa ni on trend?
Picha ni nyingi, ni nyingi ambazo zilikaa kwenye trending. Lakini kuna picha fulani hivi nimepiga mimi na Feko tukiwa tupo mjini. Ile picha yani mimi yani nina imani nayo picha yenyewe. Picha ni kali.
Ya kitu ambacho Malume ashawahi kukifanya alafu ukaona huyu jamaa ni mpuzi sana.
Mimi naweza nikaongea lakini naweza nikaonekana labda nimemponda au vipi.
Kweli kaka.
Kabisa.
Utumike.
Sasa mimi naogopa utasema labda mimi
Si huyo hapa, wewe utampiga.
Aongee, sipo kwenye media hapa afu mimi nipo. Yaani ubaya kama mimi sipo ndo ubaya, ila nipo ongee.
Labda angelikuwa yupo angelisema kwamba unamteta. Sema kitu hapa.
mimi siwezi nikamteta, ni mdogo wangu huyu, hata nikimteta kwani anifanya nini? Ani nje ndani namuweza.
Unapiga tu. Nakausha.
Na yeye.
Tuambie kitu hapa.
Dogo yani kuna kazi yake yani ambayo mimi sikufurahia nayo, yani kazi fulani hivi. Sema mwenyewe ni mzee wa nani, kama ndo creative kama nini, creativity ndo hivyo. Kuna picha fulani amepiga amefanya hivi. Yani
Naona kwenye profile nafikiri hiyo.
kwenye profile sijafuatilia. Hamna.
So ya profile ni ile nyeusi.
Hapa kwenye ameweka yani kikatuni fulani hivi, ni mwenyewe lakini amejiedit. Yeah, kuna picha fulani amepiga huko hivi. Yani pale mimi sikuifurahia kabisa.
Tuliona mawazo nini?
Nikasema mdogo wangu hapa ameniangusha hapa. Sema ndo labda ni kazi zao, nikaona tu acha iwe fair tu, nikakaushia, lakini mimi kiupande wangu ile mimi haijaniingia kabisa.
Make sense. Labda pia tumesikia kwamba Malume ana demu mkali kuliko Drama Boy. Nakaje?
Kuhusu madem, mi kwanza madem zangu waga siwa post first of all. Na ndo waga siwati public. Na sijui kama Drama Boy yani kuna dem wangu anamfahamu. Sijui.
Haujui?
Ya, ila madem zangu ni wakali tu.
Kwa nini hautaki yeye afahamu?
Vijana hao, unajua vijana hao hatari. Unaweza kuambia madem wangu ni huyu afu kesho kutwa akaja wakakublock kwa mbele.
Labda unahisi yeye ni mkali sana kwa mistari.
No, mi yani kila kijana ni mkali, hata pia ni mkali. Sasa ngambia demu wangu ni fulani, afu ni mkali bro. God damn. Anakuja boy demu wangu kuja kumchukua afu mimi nikabaki solemba. Maana madogo yani wanaweka pesa sana, so but sisi maskini uwezo hatuna man. Sasa ukiambia demu wangu fulani utajuta. Vijana.
Bana, tunataka kujua kitu kimoja, mkiwa kama mamodo ambao mlovaa nguo zimeshiba. Siku moja umechili na wana alafu ulikuwa umetupia kisela.
Kufika mbele ya masela akakwambia kwamba nguo imetoboka nyuma, naona kuna tobo. Ulijisikiaje?
Mimi sijasikia nani, siwezi kujisikia chochote maana mimi sijawahi kuvaa nguo ambayo ina tobo. Yeah.
Hujawahi kuvaa kabisa.
Hamna kaka.
Tukio kama hilo hamna.
Bado.
Hakuna kabisa. Inakuwaje kaka hapa?
Kwenye yapo ishagae kunikuta ila ni kitambo sana.
Tobo nyuma.
Kipindi bado hujajipata. Ila saizi kwa nguo ambazo zinatobo uongo.
Uongo kabisa. Labda ulichukua hali ile uliichukuliaje?
Kabisa. Asema kwa sababu nilikuwa sifahamu, kwa sababu yani t-shirt kwa chini, kwa afu sijui kama imekatika. Ila iliniuma sana.
Wanatembea kwa upande mmoja sawa, upande mwingine katika.
Umekatika, yani iliniuma sana. Ilikuwa ni kitambo mwaka 2015 hivi. Yeah.
Labda kwa award yenyewe turudie kwenye award. Labda unategemea kupiga picha nyingine ambayo itakuwa ni kali zaidi.
Picha ipo na imani itakuwa ni funga mwezi yani.
Funga mwezi. Tukutegemee kukuona kwa na Yesu ama vipi?
Nye tegemeeni kupata kitu kizuri tu maana picha ipo na wenyewe nyie wote mtaipenda. Maana itakuwa ni training camp na nusu ya Marekani.
Lakini pia tukiangalia nyie mna mkwara sana alafu hamfanyi kitu. Kama Joe Business alisema kwamba kuna kipindi fulani tumefanya naye kitu, akasema kwamba pisha njia watoto wote, yani ina maana ukiwa na photos yako unatamani uiposti, akasema kwamba usiposti maana yeye atakuwa ni the king kwenye hii way nzima. Lakini mpaka sasa nimeweza kuona picha moja ambayo aliweza kuiposti. Wewe umeshaiona?
Nishaiona. Sema wenyewe trending wanafanya vitu kwa ukariri.
Vipi?
Wanafanya vitu kwa ukariri. Yaani wanajuaga yani wewe hata ufanye kazi unafanya kazi unafanya kazi unasema hizi kazi. Hizi yenyewe yani ni lazima hapa nitachukua kitu, lakini unakuja kuna nini unakuja kukuta yani washazoea yani washakuwa na watu wao washawapanga ni fulani tu ushazoea ni fulani tu atachukua. Kwa hiyo yani si hatuonagi ajabu tena, tunaona kawaida. Nishaiona picha yenyewe ina hata maajabu.
Haina maajabu. Haina ladha.
Haina maajabu. Haina ladha.
Ushawahi kufikiria kupiga picha kama ile ambayo Joe Business ambayo ameipiga?
Hapana, maana unajua kambini kila mtu anataka ni afanye kazi ambazo ni za peke yake. Na mimi ndo mtu pekee ambaye yani na muda siachii kazi. So kama kazi hazipo no, yani ubize ni mwingi. But picha kama ile ya Joe Business, mimi nikisema niongee ni mbaya ni nzuri, mwisho wa siku ataona mimi mbaya, afu ule pale ni brother kwenye hii game. Ila aache maneno, afanye kazi, maana waga sana maneno mengi. Ila afanye tu kazi, tufanye tu kazi, maana kazi ndio kila kitu. Japo training sijui kwani wameangalia nini hadi kwenye ile yani pale tu yani watu 11 sijui wameangalia nini. Maana pale kuna watu kweli mwaka huu hawana kazi zozote zile. Sasa nashangaa pale tumeweka 11, ibidi yani watu waweke kama hata watano wanne safi. Watu 11 alafu kazi yani kuna mtu yani pale kuna watu ambao hata kazi hawana kabisa. Kali hawana.
Hawana.
Yani kwa sababu ya mazoea yao, unajua kuna mtu fulani pale malume tumuweke tu. No, kuna mtu fulani fulani no. Ile pale sopo hata kama huo mwaka vitakuwepo, lakini wote yani wewe wanaangalia kazi, waache mazoea. Yeah.
Nguo ya aina gani ambayo huwezi kuvaa?
Mtumba.
Mtumba.
Ya mimi sivagi mtumba kabisa.
So mtumba au kaka?
Bro, mimi sivagi mtumba kabisa.
So mtumba kabisa.
Watu wangu, yani watu wangu wote ambao naishi nao wanajua sivagi mtumba. Hata shahidi yani kwanza huyo hapo Dama Boy. Mimi sivagi mtumba kabisa.
Mtumba hakuna. Na wewe hauvai?
Hamna, mimi navaa, mimi na mix kaka.
Una mixi. Labda unahisi ujanja wako kwa malume umemzidia kitu gani hapo? Yeye kutoka wewe kuvaa. Labda yeye tuseme kwamba ni mshenzi na namna fulani au upuuzi upuuzi.
Hamna, sio mshenzi, kila mtu ana ladha yake ya nguo. Labda yeye anapendelea zake na nini kuvaa OG, mimi nachangaga nguo. Nachangaga kabisa.
Labda pia tuliona unapiga picha ya mwanamke. Yuko wapi?
Yeah. Mwanamke.
Yeah.
Zile picha tu, maana nishapiga na wanawake zaidi ya watatu kama sijakosea. Zile kazi tu.
Mwanamke mmoja ambaye ulipiga naye picha alafu kama umemkubali kwamba yupo very simple.
Asema saizi ni mke wa mtu, napenda kumtaja. Yeah, naogopa kumtaja, sasa ni mke wa mtu, so nikaongea hapa hivi ikawa ni mbaya. Japo acha tu nimtaje, ila ni Georgina.
Jina.
Yeah, Georgina ndo mwanamke pekee ambaye kwanza alikuwa anajua, pili afu alikuwa ni mwanangu sana, nikimpigia simu tufanye kazi alikuwa hata asumbui. Na bahati nzuri kaolewa, so imeniuma kwa sababu jui nitapata mwingine wapi kama yeye ya kufanya naye kazi ya
Imekuuma. Watu wamewekwa nahisi ni 11.
11.
Uchague wawili ambao unatakiwa watoe, unamtoa nani?
Ambayo mimi natakiwa ni watoe mimi kama mimi.
Sasa nikiwataja labda ninaweza nikaonekana ni mnafiki.
Tunahitaji utoe kaka. Tupo live.
Toa tu wawili.
Wawili kiupande wangu mimi.
Toa watu wawili.
Ngoja kwanza. Namtoa yani tuseme yani wa kwanza, sio labda ni chuki wala nini. Hamna.
Toa.
Mimi wa kwanza namtoa Job.
Wa kwanza.
Job Business. Wa pili namtoa Tiger Asake. Namtoa kabisa.
Labda unahisi kwa nini umewatoa?
Maana hatujaona kazi zao, sio labda nawachukia na waponda, hamna. Kazi zao hazijaonekana kaka.
Hazipo.
Hazipo kabisa.
Labda ukipewa nafasi ya kuongeza watu wawili hapo, unamuongeza nani na nani?
Asema kwa sababu mwaka huu yani kuna vijana wengi wafanya kazi kubwa sana sana. Hapo ningemuongeza Young Pro, maana Young Pro ndo modo pekee ambaye ana picha nyingi mwaka huu, lakini shangaa pale hayupo, iliniuma sana. Mwingine wa kumuongeza hapo ni Young John Asake. Ya, ningemuongeza hapo maana dogo pia kafanya zake kazi afu zilikuwa ni kubwa sana.
Kwenye uchambuzi wa picha, labda ungeliwaambia waangalie kitu gani na kitu gani?
Ya, sasa kwenye mwaka ujao ili kwa sababu kwenye tuzo inabidi picha moja tu afu ndio iondoke pale, picha moja tu. Maana hauwezi kuchukua picha kama 10, no. Unachukua tu picha moja. Maana pale kwenye category kuna watu picha ambazo waliposti wao, yani hata ukiziangalia hivi unaona kama za kawaida, kwa sababu tu ya mazoea, kuna mtu fulani inabidi awepo basi. Ila wao wanakaa chini kama wao hawajui kuhusu picha. Yaani wamchukue mtu ambaye ni anafahamu picha, wakae naye chini awaelekeze picha ipogo hivi, ipogo hivi. Kwenye upande wa uvaaji mnaangalia hiki na hiki na hiki na hiki. Ili mwisho wa siku ile category sio na watu 11, ile pale ni uongo. Hata sijai kuonaga hata Ulaya category na watu 11. Sijai kuona.
Ingepitiliza au ingelishuka?
Ilibidi wao hata 7 tujue 7, 8, 10 hapo kidogo. Kwanza 10 ni wengi. La mwaka unakuja basi hata wapunguze watu.
8 hivi.
Hata kama singekuwepo nikasema basi kweli sijastahili. Ila pale watu ambao wamekaa pale wamestahili. Hapo yaani mwenyewe unasema dawa jamaa kweli walifanya kazi mwaka huu. Sasa kuliko tu unaangalia huyu hapa ni wa zamani unamweka, hapa ni mzee wenyewe game unamweka, na yule pale haina mantiki yoyote.
Ulishiriki award ya mwaka uliopita?
Hamna.
Hujashiriki. Ulishiriki?
Hamna.
Labda unafikiri mtu mmoja ambaye angeliwekwa pale au akiwekwa pale anaweza akaviharibu akiwa kama jaji?
Mimi sijui, maana majaji wenyewe mimi siwajui kabisa.
Haujui. Lakini mtu mmoja ambaye ungelipendekeza awekwe pale, mtu ambaye anajua picha.
Kama anajua picha. Kama Nyago vile. Hey. Ingependeza na yeye awepo pale kama jaji.
Labda pia tungelikupatia neno kwa wale watu ambao wangelitamani wakupigie kura na pia walikuwa hawajui hii taarifa.
Wapiga kura ni wengi, wapo wengi na wengi wanajua taarifa. Sema wenyewe kura zingekuwa zinaonekana pale, ingependeza sana. Sema kura zenyewe zimejificha tu.
Imejificha, ina maana haionekani kama inaenda.
Hazionekani kabisa.
Labda ungelishauria kwamba waweke ziwe public, wanaona kwamba huyu anaenda, huyu anaachwa.
Hamna. Inapendeza walivyoficha, maana hata kifo mtu hajuagi siku yake ya kufa. Kwa hiyo acha iwe hivyo hivyo tu.
Iwe hivyo hivyo. Lakini pia kwenye promotion yako unajiandaje?
Mimi watu wanipigie kura. Yaani hata wakiona linki kepost, yani Temaboy nipigie kura mimi tu. Maana hapo kwenye kura mimi sina vya undugu vya nini, nipigie kura tunzo ya kwangu. Maana ikiwa kwangu ni heshima kubwa sana. Maana tukichukua sisi tafanya tour kambi nzima. Unajua tour? Yani tunzo yetu yani itakuwa ni pochi. Itakuwa inakaga hapa hivi.
Unakaga hapo unatembea nayo.
Na kila siku yani mpaka nichoke. So kikubwa tu wapige kura kwa wingi tu tunzo ya kwetu. Na kingine training ile tunzo waangalie kura. Waketu chini waangalie ambaye ana kura nyingi ndo wampe. Wasiangalie kwa sababu hapa ni mtoto wa mjomba wangu ama hapa ni msela wangu ampe kura, no. Yaani kwenye vipengele vyote tu inabidi waangalie tu ambaye ana kura nyingi wampe. Hata kama ni msanii mdogo ndo ana kura nyingi, mkubwa ndo ataibika, no, hapana. Yaani tu inabidi wampe tunzo mtu ambaye ana kura nyingi. Hivyo ni hapana vile ya mazoea sababu ni Abdalla ndo baadhi ya Abdalla, hapana.
La mwisho, photo stylish na modo ungelitamani waweke kiasi cha shilingi ngapi kwenye tunzo yenyewe?
Mimi yani hata bilioni 1 waweke tu kama uwezo upo.
Weke.
Waweke tu watu tuwe matajiri kama tutatusua.
Ukafika pale mbele ukapewa bata.
Nitachukua, si ni tunzo kaka.
Ukaifurahia kabisa.
Nafurahia kabisa.
Tunzo umepewa.
Nimepewa.
Shilingi ngapi unataka pale?
Pale weke hela yote, weke tu hela hata weke buku hela kubwa tu unapewa tunzo, kwa sababu kwanza ile pale ni heshima kubwa sana kupewa tunzo. Imagine watu wamepewa mbao za 1500. Mbao buku jelo, afu rangi jelo 2000.
Jelo. Imeisha hiyo.
Lakini walisumbua sana. So na nimeona baadhi ya picha ambazo zimesambaa kuhusu tuzo zao kuwa ni tuzo zenyewe kabisa, yani chuma ambacho kimepakwa rangi. So kitu kikubwa sana, maana pale jamaa yani wamewekeza hela yao, afu imagine wewe hujatoa hela yako yoyote, lakini unapewa heshima kama na ile pale. Ya weka tu hela yoyote. Mimi kubwa ni tuzo tu, yani hata kama hakuna hela, ila tu kuna tuzo. Mimi nipo tayari nitachukua. Yeah.
Nakupa nafasi ya kuishi mashabiki zako.
Shabiki zangu nawapenda sana, japo nipo kimya, lakini wategemee na EP yangu ya pili, maana mimi ndo mmoja pekee ambaye na EP nzima. Maana kuna ambao wanataka EP vipande vipande. Mimi naachia EP nzima tena ya pili inaitwa jina sijakariri vizuri, maana nimekaa chini na watu wangu ndo tumelibuni, inaitwa magazine ya magazine the EP inakuja hii mwezi wa 11, tarehe 11 kwenye birthday yangu. So wategemee vitu vingi vizuri na wapige kura kwa wingi, maana kura zao ndo ndachukua tunzo. Yeah.
Kura zao ya.
Bila kura zao sitoboy.
Mtukane bro wako hapa.
Ni mtu gani?
Mtukane hapa.
Sema kwa sababu mimi kumtukana hapo ni kawaida. Ni mshenzi sana mtoto.
Pumbavu sana.
Mshenzi kabisa.
Unajibu nini kaka?
Sina la kujibu, kashanitukana nimeridhika na matusi yake.
Wewe mtu wa Mungu.
Hamna naendaga kidogo kidogo.
Kanisani forever. Bana, hii hapa ni Mbavu TV na Mijara Brand, nyuma ya kamera Mchina Mweusi. Bye bye.